السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إخوة الكرام، أحبتي في الله، shukrani za dhati tumrudishia Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa ibada ya siyam na qiyam wa tilawati alquran, nasaha ambayo inafungamana na mwezi huu na ibada ya saum. Tutaiangalia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara alipotuambia: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Aya hii imekusanya mengi ya kuonyesha namna gani Qur'ani ni kitabu mu'jiz, kitabu kilio na ijaz, na lugha iliyotumika katika aya hii kutuamrisha kufunga. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametafuta kila njia namna gani atawazungumzia waja wake amri hii ya kufunga, lakini kwa njia ambayo itakuwa yavutia kwao, itakuwa nyepesi kwao kuipokea hii amri. Jambo la kwanza ambalo tunalikuta hapa ni lafdhi au ibara inayotuambia ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu maana yake hasa ni nini? Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ya man amantum biya haqqan, yani enyi mlioniamini mimi kweli kweli, dhati ndani ya moyo wenu. Ya man raditum biya rabban, enyi mlioridhika kwamba mimi ndiye Mola wenu. Ya man aqrartum biya ma'budan, enyi mliokubali kukiri kwamba mimi ndiye wa kuabudiwa peke yake, mimi ndiye mwenye kuwapa sharia peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na ibara hii, na ya ayyuhalladhina amanu zimekuja 88 ndani ya Qur'an, na kila ukiona ya ayyuhalladhina amanu, kama anavyozungumza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema far'aha sam'ak fa innahu khairun tu'maru bihi au sharrun tunha anhu. Ukiona ya ayyuhalladhina amanu, basi pulikiza vizuri, ujue kwamba ima ni kheri unaamrishwa ama ni shari unakatazwa, uachane nayo. Allah subhanahu wa ta'ala katika amri ya kufunga nadana binafsihi mubashara, Mwenyezi Mungu ametuita moja kwa moja yeye. Utaona amri zingine anatumia wasita, mfano aya katika surati Al-Ahzab, ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Amri ya hijab imekuja wasita, khitab muwajjah lirrasul sallallahu alaihi wasallam, ameelekezewa mtume afikishe ujumbe huo kwa waumini. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wafumbe macho yao. Kisha amri hiyo ikarudi kwa wanawake pia, qul lilmu'minati yaghuddna min absarihim. Hapa amri imeelekezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ujumbe utoke kwake. Lakini amri ya siyam, Allah subhanahu wa ta'ala nada ibadahu mubasharatan liahamiyati ma nadahum ilayhi, alizungumza na waja wake moja kwa moja, hakutumia wasita. Kuonekana lile ambalo ataka kulizungumza ni kubwa na ni muhimu sana kushinda Yale ambayo anayowaambia mengine, na jambo zito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaykumus siyam, umefaradhiwa nyinyi kufunga. Mbona imekuja tamko la kutiba isije furidha? Kutiba, ulama wanasema awthaq wa aqwa min lafzi alfardhiyya au min lafzi alfardh. Neno kutiba ni bora zaidi na lina nguvu zaidi kuliko kutumia nyinyi mmefaradhiwa. Utaona hata unapomwambia mtu uliyemwajiri kazi mathalan, au aliyeajiriwa katika shirika fulani kufanya kazi, akiambiwa na yule mkubwa kwamba wewe bana watakana ufanye hivi na hivi, basi siku na ikawa mwingine akawa amemwambia, akaandikishiana na yeye akaweka saini kwamba hizi ndio sheria na kanuni atakanazozifuata. Ulama wanasema huyu aliyeambiwa kwa maandishi ulichukua zito zaidi lile jambo, kwa sababu kuna maandishi pale yameandikwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno kutiba alaikum lianna alkitabata awthaq wa aqwa min lafdhi alfardh. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaona ndani ya Qur'ani ajabu sana, jambo lolote ambalo ni jambo zuri, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mazuri, al-umuru allati fiha khairun, mambo ambayo yana khairi yanavutia kwa watu wanayapenda, yudhhiru nafsahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hujitokeza waziwazi, akaonekana kwamba yeye ndiye anayezungumza na yeye ndiye aliyepanga mipango ile na ndiye aliamrisha watu wafanye kadha. Utaona mfano katika Surat Al-Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowatoa Bani Israila ardhi ya Misri katika nchi ya utumwa, akawaamuru waende sehemu ya Sham, al-ardhu al-mubaraka. Akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nendeni kule muishi katika ardhi ile, ile itakuwa ni sehemu yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema nini? Kwa lisani Sayyidina Musa, ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, enyi watu wangu nendeni katika ardhi ambayo mumeandikiwa nyinyi. Al-ardhu al-muqaddasa, ardhi takatifu. Nabii Musa anawaambia nendeni kule, Mwenyezi Mungu amewapa ile ardhi ni yenu. Utaona hapa Mwenyezi Mungu amejitokeza wazi, kataba Allahu lakum, kwa sababu haya ni mambo mazuri. Mtu anapokupa shamba lake, nyumba, akwambia bana, mimi nimekupa hii nyumba ni yako, ishi, au ukitaka mwenyewe utauza. Ardhi hii, ploti hii nimekupa bana, ni yako, angalia vile utafanya. Unafurahi, unaona kwamba ni jambo la maana amekufanyia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawapa ardhi ya Sham Mayahudi Bani Israil, alizungumza waziwazi kwamba yeye ndiye amepanga hivyo, kataba Allahu lakum. Alafu katika Surat al-Mujadala au Surat al-Mujadila, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia sifa ya watu wenye imani kwamba hawababaiki wanapompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mapenzi yao yako juu, hata baba au mwana au kaka hawezi kumtoa katika msimamo wa mapenzi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anazungumza Allah anasema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Huwezi wapata watu wanaoamini kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, alafu wao wanawapenda wanaokwenda kinyume, wanaompiga vita Allah na mtume wake, hata wawe ni wazazi wao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hapa Mwenyezi Mungu anawasifu watu walio wema, walio na imani thabiti. Mwenyezi Mungu anasema nini baadaye? Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hawa ndio wale Mwenyezi Mungu alizithibitisha imani katika nyoyo zao.
Aliwapa imani ya kweli. Allah ndiye aliyewatengeneza wakawa hivyo. Ametumia kataba waziwazi kwamba ni yeye tu. Na utaona ajabu fil umuri almustakraha, katika mambo ambayo hayapendezi, mambo yanachukiza watu huwa na tabu na mambo kama yale, au fima allati fiha sharrun, au mambo ambayo kuna shari ndani yake, au fi maqami dhanb, na mahali anapozungumzia watu walio na tabia ambazo si nzuri, wana matendo mabaya maovu. Allah subhanahu wa ta'ala la yunsibuha li nafsihi, Mwenyezi Mungu hajinasibishi na mazungumzo yale wala jambo lile kwamba yeye yumo ndani. Tutaona mfano Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea kwamba kuna watu binadamu wamechanganyikiwa sana, wamevurugwa akili zao kwa mapenzi ya wanawake, watoto, kupenda mali, mashamba, yani vitu ambavyo vinastarehe katika vina anasa fulani katika maisha yao. Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba mwanamke, ndiye aliyemuumba mtoto, ndiye aliyewaletea mali wanadamu katika uhai wao, farasi, mapambo haya yote ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa anazungumzia kwamba ajabu wanadamu wamenisahau mimi, wakachanganyikiwa hata amri zangu kwa sababu ya anasa hizi, Allah subhanahu wa ta'ala asema zuyina linnas, wamepambiwa wanadamu. Hakujihusisha kwamba yeye ndiye aliyewapambia, kwa sababu hapa inazungumza watu ambao tabia zao, maadili yao hayakuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema zuyina linnas. Kadhalika katika surati al-Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale waliowaneemesha. Hapa imekuja dhamiri ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amewaneemesha hawa manabii na watu wema. Lakini ilipokuja upande mwingine, isiwe njia ya wale waliowakasirikia, waliopotea. Masala ya hasira, kulaaniwa na upotevu ni jambo ambalo si zuri. Mwenyezi Mungu hakujihusisha, hakujitokeza. Asema ghairi almaghdubi alayhim, isiwe njia ya wale almaghdub alayhim, waliokasirikiwa. Yani kama kuwa si yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameleta fi'l mabniyun lima lam yusamma fa'ilu, mabniyun lilmajhul, hajulikani aliyewakasirikia hawa ni nani, lakini walioneemeshwa asema an'amta alayhim. Kadhalika tukija katika amri hii ya saum, asiyamu ibadatun shaqatun, ibada saum ni ibada nzito kwelikweli. Fahiya imtina'un min umuri mahbuba wa daruriyatin lilbadan. Saum ni kujizuia na mambo ambayo mtu anayapenda tena ameyazoea, mambo ya raha kwake anajizuia na mambo ambayo dharura. Chakula, mwanadamu akisikia njaa anakula, akisikia kiu anakunywa maji, dharura. Lakini inapokuja saumu anaambiwa asile, asinywe. Ili jambo linakuwa tabu sana. Wanafsu fi fitratiha tanfiru min alman'i ila alibaha, na tabia ya nafsi inapenda uhuru, haitaki kubanwa, mara kuwekewa vikwazo, kuzuiliwa, isiwe hivi, usifanye hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumza amri hii asema kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejificha katika amri hii kama alivyozungumza lugha katika amri ya jihad, kutiba alaykumul jihadu wa huwa kurhun lakum. Jambo lolote lina uzito, lina illa, lina jambo ambalo ni katika yale mabaya, Mwenyezi Mungu hajihusishi kwa sababu mwanadamu hapendi. Katika surati Shuara, Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam anawaeleza jamaa zake, watu wake, kusifu Mola aliyemleta kwao. Asema alladhi khalaqani, Mola anayemwabudu yeye ni Mola yule aliyemuumba, khalaqani, ameniumba, fahuwa yahdina, ananiongoza, walladhi yut'imuni wa yasqini, na ndiye anayenilisha na ananinyesha. Alafu Sayyidina Ibrahim asema wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiwa mgonjwa yeye ndiye ananiponya. Angalia katika aya hii hapa kuna vitu viwili, almarad washifa. Ugonjwa kwa sababu ni jambo ambalo mwanadamu halipendi, alichukia. Allah subhanahu wa ta'ala alijitenga na habari hiyo kwamba yeye ndiye husababisha maradhi, huleta ugonjwa.
Alimsukumia Ibrahim, Nabii Ibrahim akajizungumzia nafsi yake, wa idha maridtu, mimi nikiwa mgonjwa, kwamba ule ugonjwa ni wake Ibrahim, ni sababu zake anazozijua, lakini shifa ikawa ni sifa nzuri, fa huwa yashfin, yeye ndiye anayenipoza katika yale maradhi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza lugha yani ya ijaz na Al-Quran, kutiba alaykum as-siyam. Alafu utaona ajabu neno as-siyam limerudiwa mara nyingi sana na Al-Quran, lakini neno saum limekuja kwa mara moja, na limekuja katika surati Maryam alipokuwa mama Maryam anaona tabu kuingia mjini na amebeba mtoto na hana baba, atasumuliwa na watu wake, watamuuliza mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Wewe waambie nimeweka nadhiri mimi ya saumu, na saumu yenyewe ni kwamba sizungumzi. Lakini neno siyam limekuja sehemu nyingi sana katika surati al-Baqara, aya za haji, Mwenyezi Mungu anasema fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, imetumika neno siyam. Ukija katika surati al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia masala ya mtu aliyeua kwa njia ya makosa atafanya nini na nini, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akaja akataja tena fasiyamu yani thalathatu ayyam, imekuja tena neno kama hilo. Ukija katika surati al-Mujadila, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia hukumu ya kafara aliyemtamkia neno la dhihari mkewe. Allah akamwambia aache mtumwa huru, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, afunge miezi miwili. Na hapa katika aya hii asema kutiba alaykum siyam. Nini tofauti baina kalimati sawm na kalima as-siyam? Ulama wanasema haya maneno yamekaribiana sana fi lafz, matamko sama sauman, sama siyaman yako karibu, lakini maana yake mbali kabisa, tofauti kubwa. Neno saum ni neno la maanisha saumu ya muda mfupi sana, tena ni saumu ya lengo fulani, yani nalenga mahali pamoja tu na ni kwa muda mfupi. Mfano saumu ya Mama Maryam ilikuwa ni saumu kwamba akishaondoka pale basi saumu yake imekwisha, akiachana na wale watu watazungumza mbele. Alafu saumu yenyewe utaona ni kuacha kuzungumza tu peke yake, kula anakula, anakunywa, anafanya mambo mengine, lakini hazungumzi. Lakini neno kalima siyam mutaalliqatuha akthar, yanayohusiana na neno siyam ni mambo mengi. Man'u ta'am wa sharab, kuna kuacha kula na kunywa. Alafu imalizikia hapo alkaf, kafu lisan anil kadhib wan namima wal ghiba, mtu atakana afunge ulimi wake asidanganye, asizungumze urongo, asisengenye. Kafu sam'i anil muharramat, kufunga sikio lake liwe halisikizi haram. Al-aghani, kuzungumza, kusikiza nyimbo, kuzungumza, kusikiza alfuhsh, maneno machafu yanayozungumza. Alafu vile vile kafu albasar, kuyazuia macho yake yasiangalie haram, afunge jicho lake lifunge, awe haangalie haram. Kafu alyadi warijli almuharramat wal atham, vile vile kuzuia mkono usimpige mtu, usigombane na watu, usipigane. Utaona siyam limebeba maana pana sana, na ndio utaona saumu tunayoamriwa kutiba alaikum siyam, si kwamba mtu hatakikani kula na kunywa ndio amefunga. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama siyamu min al-laghwi war-rafath, ukweli wa kufunga ni mtu aache maneno ya urongo, kusengenya, kufitinisha watu, kutumia ule urongo katika mambo yake. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'ama wa sharaba, ambaye haachi kuzungumza urongo na kutumia urongo katika shughuli zake, basi haina haja aache kula na kunywa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab, mmoja wenu ikiwa yuko katika siyam asipayuke ovyo ovyo, kupiga kelele, kubishana na watu, Na hata mtu akimtukana asimrudishie matusi. Akitaka kupigana naye faliyaqul inni saim, asipigane, sema nimefunga. Hii ni maana siyam, maana pana. Na kisha neno siyam ni saumu ya muda mrefu. Mtu anafunga kuanzia fajiri mpaka jua lizame, tena kwa siku za kufuatana, siku 30, mwezi mzima. Na alafu maana saumu ni pana na ni ndefu zaidi. Hata Ramadhani ikimalizika, hii saumu inaendelea. Wewe kufumba jicho lako usiangalie haramu, hii saumu bado ipo. Kuzuia ulimi wako usidanganye, usisengenye, usifitinishe watu, bado hii saumu yaendelea. Kutokula haramu, kutia haramu ndani ya tumbo lako, si wakati umefunga tu kuchunga saumu yako isiharibike, la, inaendelea saumu hii. Kutopigana, kugombana na watu, bado ni saumu yaendelea mpaka kufa kwako. Kwa hivyo kalima as-siyam ni maana neno pana kwa kweli, na ulama wanasema hadha min khasa'is at-ta'bir al-Qur'ani, ni moja katika lugha ya Qur'an, kuonyesha Qur'ani ni lugha ya ajabu sana. Tumalizie hapa, alafu inshallah tarudi tukamilishe aya yetu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.